Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakukaribisha tena katika mfululizo wa kipindi chetu Visa vya Maswahaba. Kama tunavyoambiana, hatukusudii kutaja visa kamili vya maswahaba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bali tunajaribu tu kuangalia ni tukio gani ambalo tunaweza tukajifunza au ni mambo gani ambayo sahaba huyu alisifika nayo na sisi tuweze kujifunza na kumuiga, tuweze kuwa watu wema na sisi kama walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa leo ni sahaba Abu Darda. Abu Darda jina lake anaitwa Uwaimir bin Zaid bin Qais al-Ansari. Uwaimir ibn Zaid ibn Qais al-Ansari, huyu ndio Abu Darda. Hii Abu Darda ndio jina lake la heshima ambalo ndilo alilosifika nalo au kutangaa nalo, alikuwa mashuhuri kwa jina hili. Hata mara nyingi ukiuliza majina ya masahaba mtu atakwambia Abu Darda, anajulikana Abu Darda, Abu Darda, Abu Darda, lakini jina lake kwa urefu ni hilo tulilolitaja, Uwaimir bin Zaid bin Qais al-Ansari. Abu Darda huyu alislimu siku ya vita vya Badri. Alislimu siku ya vita vya Badri, na Abu Darda alivyoingia katika Uislamu, juhudi zake za kutafuta elimu zikampa nafasi kubwa sana katika Uislamu. Na hapa ndipo ambapo tunaanza kujifunza kitu. Abu Darda ni katika masahaba wanne walioikusanya Qur'ani yote. Masahaba wa Mtume walikuwa kila mmoja anakusanya Qur'ani kwa kadiri alivyojaliwa. Wengine walikuwa na sura 3, wengine na sura 10, wengine na sura ngapi, wengine na sura ngapi. Lakini kuna masahaba wanne walijulikana kwamba hao wameikusanya Qur'ani yote. Mmoja wao ni Abu Darda. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, wewe una nafasi gani kwenye Qur'ani? Qur'ani ni mwongozo wetu sisi Waislamu. Lakini kila mmoja katika sisi, ingawa Qur'ani inatuongoza katika maisha yetu ya kila siku, lakini pia tunatakiwa na sisi kila mmoja awe na mchango wa kuihifadhi hii Qur'ani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametoa ahadi ya kuihifadhi Qur'ani hii. Je, wewe hautaki kuwa chombo kitakachotumika katika kuhifadhi Qur'ani? Si lazima uhifadhi yote, kwa sababu hata katika masahaba wako ambao hawakuhifadhi yote. Wewe umehifadhi kiasi gani? Katika mambo ambayo tunafaa Waislamu kuoneana wivu, mojawapo ni swala la kuhifadhi Qur'ani. Kwa sababu kama vitu alivyovitaja Mtume swalla salam ni vitu viwili, elimu na mali. Lakini elimu ambayo yule aliyepewa ile elimu anawafundisha watu wengine na kuifanyia kazi. Yeye mwenyewe anaifanyia kazi na anawafundisha watu wengine. Mali amezikusanya kwa njia sahihi na anazitumia katika njia za kheri. Watu wawili hawa tunaruhusiwa kuwaonea wivu, wivu ule wa kimaendeleo watu wanavyosema, wivu ambao sio wa kutamani kwamba mwenzako anyang'anywe. Wivu ambao unatamani na wewe upewe kama alivyopewa yeye, na unajaribu kufanya juhudi ya kuweza kupata kama alivyopata yeye. Sasa katika elimu, sidhani kama kuna elimu ambayo ni tukufu sana zaidi ya elimu inayohusu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu zote ni tukufu, lakini zinazidiana. Elimu inayoambatana na maneno ya Allah, kujua Allah anataka nini, Allah hataki nini, Allah ametuelekeza nini, hii ni elimu tukufu sana, namba moja.
Sasa ndugu yangu Muislamu, Abu Darda ingawa alichelewa kidogo kusilimu, lakini angalia alichokifanya. Alikuwa ni katika watu wanne waliohifadhi, walioikusanya Qur'ani yote. Wewe una nafasi gani? Mimi na wewe nafasi yetu katika Qur'ani ni ipi? Hebu kuanzia leo tujitahidi kuipatiliza Qur'ani, na sisi tuwe sehemu ya vile vyombo ambavyo anavitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuhifadhi kitabu chake, kwa kuifanyia kazi, kwa kuhifadhi kwa maana ya kuisoma na kuiweka kifuani, na njia yoyote ile ya kuhifadhi Qur'ani, kuwasomesha watu na nini, yote hiyo ni kuhifadhi Qur'ani. Kwa sababu ukiwa unawasomesha watu wengine Qur'ani na wakaweza kuifanyia kazi, wakaweza kuihifadhi, maana yake wewe ni sababu ya kuhifadhiwa Qur'ani. Kwa hiyo unaingia katika kuhifadhi Qur'ani. Hebu na sisi tufuate nyayo za Abu Darda katika hili. Abu Darda katika mambo ambayo alitangaa nayo sana, alikuwa maarufu nayo sana, ni swala la ibada. Abu Darda alikuwa ni watu ambao wanaonekana mara nyingi sana wakati wa mchana wakiwa wamefunga, na usiku ni watu ambao walikuwa wakiubeba usiku, kwa maana ya kusimama katika visimamo vya usiku. Abu Darda huyu alisilimu baada ya vita vya Badri. Kuna watu wanajihisi kwamba kwa sababu yeye amesilimu akiwa mtu mkubwa, maana yake kama vile yeye hawezi kuwa mtu mkubwa katika Uislamu. Hizi ni fikra potofu ambazo zinatakiwa kuondoshwa mara moja na watu wajirekebishe. Masahaba wa Mtume ambao leo tunawazungumza kwa njia ya kutafuta nini tuige kutoka kwao, wengi wao wamesilimu, wameingia katika Uislamu wakiwa watu wazima. Si aibu kwa wewe ndugu yangu ambaye ulikuwa kwenye dini nyingine, ulikuwa kwenye utaratibu mwingine, Mwenyezi Mungu akakuongoza akakuleta katika Uislamu. Usijihisi wewe ni mgeni katika Uislamu. Kwenye Uislamu hakuna mgeni, na wewe ni mwenyeji kama walivyo wenyeji wengine. Wewe unaweza ukafanya kitu ambacho wengine ambao wamezaliwa ndani ya Uislamu hawawezi kufanya. Abu Darda huyu mwangalie, katika watu wanne waliokusanya msahafu mzima, yeye ni mmoja wapo. Alisilimu baada ya vita vya Badri. Haipendezi kumuona Muislamu anakuja mbele ya Waislamu wenzake anawasimbulia kwa jambo lake la kusilimu. Hey, mimi nilisilimu, mimi niliacha kila kitu huko nilikotoka, mimi nilikuwa nina gari, mimi nilikuwa nina nyumba, mimi nilikuwa nina cheo, lakini nimekuja huku kwenu nyinyi ndugu zangu Waislamu, lakini hawamnipatilizi. Ndugu yangu, unataka kupatilizwa nini? Wewe ushakuwa Muislamu, wewe una majukumu katika Uislamu. Hakuna habari ya kumsimbulia mtu. Wewe ni Muislamu kama Waislamu wengine. Chukua nafasi yako katika Uislamu. Haki zako zipo katika Uislamu, sio za kuzidai. Haki zipo, sio za kuja kuwasimbulia watu kwamba unataka kwa sababu wewe ulisilimu basi Waislamu kila wakati wakushughulikie, yuko wapi yule ndugu yetu, upewe hiki upewe hiki. Hakuna, sio hivyo. Chukua nafasi yako katika Uislamu. Muige, muangalie Abu Darda, jifananishe wewe na Abu Darda. Wewe kama umesilimu ukiwa mtu mzima, basi jiweke nafasi yako na Abu Darda. Muangalie Abu Darda alifanya nini. Abu Darda katika mambo ambayo alisifika nayo katika Uislamu, alikuwa alisifika sana na swala la kushughulikia elimu, na akiwahimiza watu sana swala la elimu. Wanasema Abu Darda alikuwa akiitakasa elimu. Elimu kwa Abu Darda ilikuwa ni kitu kitakatifu. Ana maneno mengi sana aliyoyasema Abu Darda kuwahimiza watu kuhusu swala la elimu. Abu Darda aliufahamu Uislamu, msimamo wake kuhusu elimu, na yeye akalisimamia swala la elimu. Wanasema Abu Darda Alikuwa anajishughulisha sana na elimu na akifungamanisha elimu yake na ibada. Kila anachokisoma Abu Darda lazima akifanyie kazi. Huyu ndiye Abu Darda, mtu aliyesilimu baada ya vita vya Badri. Ndugu yangu, wewe uliyesilimu, wewe kuanzia leo hebu jiite Abu Darda, jifananishe na Abu Darda kwamba ushaingia katika Uislamu, chukua nafasi katika Uislamu. Abu Darda alichukua nafasi katika swala la elimu, na mpaka amekufa Abu Darda Waislamu wanamtaja katika swala la elimu. Abu Darda katika maneno ambayo alisikika akiyasema, alikuwa anasema la yakunu ahadukum taqiyan hatta yakuna aliman, hawezi mmoja wenu kuwa mcha Mungu mpaka awe mjuzi, lazima awe na elimu. Walan yakuna bililmi jamilan hatta yakuna amilan, na wala mtu hawezi kuwa mzuri kwa sababu tu ya elimu aliyokuwa nayo mpaka aifanyie kazi. Huyu ni Abu Darda. Maneno ambayo hayawezi kufa maneno haya mpaka kiama kinasimama, kwa sababu ni maneno ambayo msingi wake umechukuliwa kwenye Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an tunajua ilivyozungumzia elimu, Mtume tunajua jinsi alivyozungumzia elimu. Abu Darda aliyaelewa maneno haya. Abu Darda alielewa msingi huu wa elimu na kazi katika Uislamu, elimu na kuifanyia kazi elimu hiyo. Katika Uislamu hakuna swala la kazi, kufanya kazi bila elimu, wala hakuna swala la elimu bila kufanyiwa kazi. Halipo swala hilo. Abu Darda katika maneno ambayo alisikika akisema, aliwashangaa watu. Anasema ulamaukum yadhhabun, anasema mali ara ulamaakum yadhhabun wa juhalukum la yataallamun. Vipi mimi naona wasomi wenu wanaondoka na wajinga wenu hawasomi? Maneno haya ni maneno ukiangalia haraka haraka unaweza kuona maneno tu ya kawaida, lakini maneno muhimu sana. Maana yake Abu Darda anaiona hatari ya umma, hatari ya umma kwa kuondokewa na wasomi, halafu hakuna watu wanaoandaliwa katika elimu. Hili jambo lazima liangaliwe. Maana yake ni kwamba kwanza kabisa tunufaike na wasomi tuliokuwa nao. Pili, wakati tunanufaika na wasomi tuliokuwa nao, tuandae wasomi wengine, kwa sababu hawa ni binadamu wanakufa. Abu Darda akili yake iko kwenye elimu. Waislamu, elimu ina nafasi gani kwetu? Imamu wa msikiti, una mipango gani ya elimu katika msikiti wako, katika mtaa wako? Leo hii tunaliona wimbi zuri sana ambalo linatia moyo la kuwa kila msikiti unajitahidi kuwa na shule. We msikiti wako una shule? Hata ya nasari ipo? We kama ni imamu wa msikiti alafu shule, au msikitini kwako hakuna shule, kwa nini? Hili jambo unalifikiriaje? Unamwangaliaje Abu Darda? Unayatafsiri vipi maneno ya Abu Darda? Mali ara ulamaakum yadhhabun wa juhalukum la yataallamun. Na nini mimi naona wasomi wenu wanaondoka na wajinga wenu hawasomi. Haya maneno unayatafsiri vipi wewe hapo msikitini kwako? Maneno ya Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye maisha yake yote alikuwa anapigania elimu. Sio kupigania tu, bali elimu kwake kilikuwa ni kitu kitakatifu. Wewe elimu ina nafasi gani kwako? Kuna maneno mengi sana yaliyopokewa kutoka kwa Abu Darda akizungumzia elimu. Anasema katika maneno, kukamilisha maneno, anasema ala innal muallima wal mutaallima fil ajri sawa, hakika mwalimu na mwanafunzi katika malipo wako sawa sawa. Wala khaira fi sairi nnas ba'dahuma, wala hapana kheri kwa watu wengine waliobaki ambao sio mwalimu wala sio mwanafunzi. Maana yake ni kwamba yeye Hana nafasi ya kuwasomesha watu, wala yeye mwenyewe hasomi. Yani yeye mwenyewe hajasoma wala hasomeshi watu. Yani ima uwe umesoma na unasomesha, au kwa uchache basi iwe umesoma na unafanyia kazi yale ambayo umeyasoma. Kwa maana kwamba elimu lazima iwepo katika jamii yetu. Hatuna nafasi ya kuiacha elimu. Abu Darda katika maneno muhimu sana aliyoyasema katika swala la elimu, na unaona kwamba Abu Darda tokea tumeanza yeye ni elimu tu. Abu Darda anasema katika vitu anavyoviogopa kuliko vyote, pale atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akaulizwa, ya Abu Darda, Abu Darda, wewe ulipata elimu hii, elimu hii uliifanyia kazi gani? Yani yeye uoga wake wote ni kwenda kuulizwa kuhusu swala la elimu aliyoipata, kaifanyia kazi gani? Kwanza Abu Darda anaona kwamba lazima tuwe na elimu, lazima tusome, hakuna kheri kwa asiyekuwa na elimu. Na huu ndio wimbo wa mataifa yote. Mataifa yote leo yanapambana katika swala la elimu. Ukiangalia bajeti za wizara za elimu katika baadhi ya nchi utapata tabu jinsi zilivyokuwa kubwa. Nchi zetu sasa hivi zinahangaika, marais wetu wanapiga kelele elimu, mpaka wengine wameingia sasa elimu ya msingi kuifanya bure, ili mradi watu wapate elimu. Wewe shekhe, wewe imamu, wewe kiongozi wa Uislamu, kiongozi wa taasisi, taasisi yako ina mkakati gani wa kielimu kuwaelimisha Waislamu? Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tumwangalie Abu Darda, tujifunze kutoka kwa Abu Darda na tuitakase elimu na tuitafute elimu, tuifanyie kazi na elimu iwe kipaumbele chetu. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.